Naam, na baada ya Waziri Mkuu wa Elimu Bwana Ezekiel Machogu kufunguka jinsi gani wanafunzi wa kidato cha nne wa mwaka wa 2022 jinsi gani waliweza kufaulu katika mtihani huo wa kitaifa. Kwa kweli leo hii kuna habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya wao kufahamisha wanafunzi ama yeyote yule ambaye aliweza kupata alama ya juu na huenda angependa kuweza kujiunga na chuo kikuu. Kwa kweli pesa ambazo alizokuwa akitoa hapo mbeleni ama alizokuwa akizitumia kufundisha wanafunzi wote wale ambao waliweza kupata alama ya juu katika mafunzo ya vyuo vikuu. Kwa kweli mwaka huu huenda mchango huo kwa wazazi washindwa kuupata kwa mara nyingine. Hii ni baada ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza kuweka wazi kuhusu wao kutokuwa na uwezo wa kufanikisha mipango hiyo kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na endapo serikali hii ya Kenya Kwanza itaweza kutupilia mbali usaidizi ama basari hizo, kwa kweli itaweza kukua habari mbaya kwa wanafunzi wote wale ambao waliweza kumaliza kidato cha nne. Na kwa kweli sote tunafahamu ya kwamba hapo mbeleni pesa hizo ziliweza kutumiwa na wanafunzi wote ambao waliweza kufaulu kuwa katika kidato cha nne na kumaliza mitihani yao kwa gredi ya kuridhisha, kwa kuwa waliweza kupewa nafasi na serikali waweze kujiunga na vyuo vikuu ili waweze kuendeleza masomo yao. Na kwa kweli wakati huu ndio wakati ambapo serikali iliweza kuchukua nafasi ya kuwasomesha. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu mipango ya serikali hii inayopanga kutupilia mbali ruzuku hii iliyoweza kutumiwa kufundisha wanafunzi hapo mbeleni? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.